Kwa jina naitwa Pili Ndimanya, mkazi wa mtaa wa Sangara, Mvuti hapa, Chanika Mvuti, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Tangu mimi nizaliwe mwaka 70 mpaka leo makamu haya tunafanya chaguzi zote, sijawahi kuona fujo kama hii iliyotokea kwa sasa. Na hii kwangu mimi nasema haya sio maandamano, labda kama maandamano ya kudai uhuru, sio. Watu hawapendi amani yetu Tanzania. Kwa kweli jinsi tulivyotaharuki wananchi kwa tukio kubwa kama hili, kuchoma moto magari, kuchoma nini, kuambiwa tukae ndani, tukae ndani, unaambiwa ukae ndani, huna hata ule unga wa kula ndani na watoto. Maduka yote yamefungwa na kulala saa 12. Bunduki pale zinalia, mabomu yanalia. Kwa kweli imetuathiri wa Tanzania. Na waasa wale wajukuu zangu mimi wanaofanya kitendo kama hicho, hata kama mkipewa pesa hapa mmeharibu. Kwa maana hiyo Tanzania yetu imeharibia kwanza CV. Sisi na sisi tunaonekana watu wa fujo, lakini sisi si watu wa fujo wa Tanzania. Sisi ni watu wa amani. Muda wote Mtanzania ni mtu wa amani, kwanza anafanya shughuli zake. Kupoteza ule muda wa shughuli ni kazi. Lakini kwa hili wametuletea jipya kwa kweli. Wito wangu mkubwa, naomba watoto wote, vijana wetu wote ambao wanaotumika na hao watu wanyamaze. Kwanza waone wale waliowatuma walikuwa nao, walioathirika ni kina nani? Walioathirika ile kundi la vijana waliyetumwa, ile uliopewa wewe shilingi 2 ndio ulioathirika, lakini mwenzio yuko kwenye kiyoyozi anaongea tu kwenye simu, wewe unatekeleza. Waache tufanye shughuli zetu. Yaani bora wangekuwa wanadai mama tunataka ajira, mama tunataka ajira, tukopeshe mikopo, tukafanye biashara. Yaani hapo tungewaelewa, sio maandamano ya kutaka kuua watu kufanya nini. Kwa kweli hiki kitu mimi nakilaani, nakilaani kweli kweli. Naomba vijana wabadilike. Pale ilikuwa kama siasa, hiyo sio siasa. Siasa mama kafanya siku 60, kampeni za wazi kabisa, kila mkoa kaenda. Na hata viongozi wengine wamefanya, wabunge wamefanya. Hatujaona maandamano ya kusema hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Hii ni hila tu ya kusema wachafue hii nchi yetu. Tunaomba tuilinde nchi yetu sisi wenyewe, tusiharibu sisi wenyewe. Maanake inaonekana kama vile sisi ndio wenyewe tunaiharibu wenyewe. Tunataka tuige wenzetu wanaotembea na magodoro huko na hawajulikani wako wapi, wanalala mbugani, na sisi hatutaki itokee hiyo hali. Mimi naomba wito vijana waache kabisa, na wasii kabisa waache. Kama kiongozi wao anawaasa waache. Mama anasema waache, basi tuache kweli, tutulie, tufanye shughuli zetu.